Maisha ni magumu.
Da kweli.
Asikwambie mtu.
Kweli.
Yaani mimi mpaka imefika hatua nataka kuweka simu yangu bondi kwa 12,000.
Do. Ah. Mbona hiyo kiboko?
Mbaya.
Yaani mnavyonishangaa kama nyie kwenu mepesi hivi.
Eh? Ah, hivyo hivyo sema mwanangu. Da.
Nyie maisha mazuri, mmepiga sare nini?
Hatuelewi hata sisi. Ah, mwanangu hizi zenyewe za mkopo tu hapa tumeenda kwa fundi tumemtoroka, si unajua? Yaani ile tunaingia afu ghafla tunaondoka.
Kwanza hiyo simu unavyouza hiyo 12,000.
Eh, yeah.
Umenunua shilingi ngapi?
Siuzi, naweka bondi.
Unaweka bondi.
Eh.
Usipolipa?
Nimeenda.
Pole sana.
Ah ah, pole.
Nitalipa lakini alafu kuna sema nakopesha sare, nyie mbona mnanidanganya?
Ah, yaani sisi tumemkopesha fundi, tunajua fundi
Habari zenu vijana,
Ah, salama.
ah.
Salama kwema.
mnaendeleaje?
Ah, sala.
Ah.
Safi safi.
Naona kwanza mmependeza vijana,
Na usiku tunachangia.
Tunachangia.
vijana mmevaa sare, muko vizuri sana.
Yeah. Sawa.
Sasa nimewafuateni baada ya kuona nyinyi mko nadhifu na mko vizuri. Sasa kuna kampuni moja iko kule mjini Dar es Salaam inatafuta vijana kama ninyi, inahitaji wafanyakazi ambao wanajua Kiswahili kwa ufasaha.
Ah, mbona dogo hilo?
Hiyo kitu kidogo tu
Kidogo.
Simple kabisa hiyo.
kabisa hicho.
Ah. Ndio yenyewe.
Na kabla sijawachukua
Tuko hapa.
Yeah.
kuna interview kidogo ya kuongea lafuzi.
Hebu subiri, subiri.
Ai, hebu subiri kwanza.
Eh.
Hiyo lafudhi Kiswahili ulichozungumza au Kiingereza?
No, ni Kiswahili tu, Kiswahili. Sasa sikilizeni, nitaanza kuwafanyia interview mmoja baada ya mwingine, usio na wasiwasi.
Mm. Basi anza na mimi.
Atakayeshinda namchukua, tuna naye
Yeah.
Mjini.
wapi?
Mjini Dar es Salaam.
Mjini, Dar es Salaam ya magorofa makubwa yale.
Kule kwenye magorofa kule. Eh. Eh.
Yes.
E Bwana Mungu huyu.
Ah, huyu Mungu kweli.
Oya.
Yaani tulikuwa tunaongea hapa hapa mishe.
Nyie
Sasa sio hakuna haja tena ya kuweka simu bondi.
siweki
Eh, umeona?
Hapo tayari imeisha.
Imesha. Okay.
Sasa sikiliza, nataka nianze na wewe.
Haina shida.
Sema Moloko.
Sasa ndo interview hiyo.
Hivyo tu.
Baki tu simple tu, Mooko.
Hebu tuleta
Mooko.
Moko.
Eh.
Rudia tena.
Mooko.
Hapana. Wewe tulia tayari ushafeli. Kijana, nakuja kwako sasa.
Eh, sawa sawa.
Wewe sema Korogwe.
Ah, kitu kidogo, tafuta jina jingine labda kuni.
mjini umeenda.
Mjini hapo tayari shaenda. Hapo mjini. Ah, mwanangu utajijua na jicho lako hilo. Mimi mjini shaenda.
Korogwe.
Kogwe.
Hebu rudia tena.
Blaza, mbona mboka unanionea? Kogwe.
Wale wale kasoro tarehe.
Hapana. Ni wote wawili hapana. Basi nyie tulieni. Lafuzi ya Kiswahili bado ni shida.
Hawajui.
Hiyo kampuni haiwezi kawachukua. Kijana, nakuja kwako sasa.
Wameishia la tatu ndio.
Unaowenzia wataka kwenda mjini, lafuzi hawajui.
Hawajasoma.
Hii kampuni inataka watu ambao wanajua lafuzi ya Kiswahili, walio maridadi.
Yaani hapo Dar es Salaam nimeenda.
Haya, wewe sema Wasambaa au Msambaa. Basi sema Moloko kama wenzako. Sema Korogwe. Nadhani wewe ndio uliyechaguliwa. Wewe umeshinda interview. Wewe ndio umechaguliwa.
Ah, sasa
Twende.
Sasa
anko, baba mdogo. Sasa hivi basi buku tu.
tumefulia blaza.
Hamna, hamna, hamna.
Hata buku tu.
Tunachelewa gari asubuhi bwana.
Hamna, twende.
Anko.
Tumefulia blaza, tunakomata buku tukae chai tu.
Baba mdogo.
Ao, hawezi kusema mshambaa. Hawezi kusema mooko wala koogwe.
Kumbe na wewe kijana ndio yale yale. Lafuzi ile ile kama wale pale. Kwa hiyo na wewe utabaki huko kuna kama wenzako.
Nishamee.
Si unaona sasa?
Nishamee.
Ndio yale yale sasa.
Najua.
Rudi, rudi, rudi.